People, karibuni sana guys. We, umesikia hiyo story ya Jerop Faith? Hey, we, inaitwa dunia. Kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache watu wangu. So this girl Jerop Faith alipatana na mzungu. Mzungu mwenye alipatana na yeye walipatananga Mombasa, Indiani. Amesema alienda kufanya shopping in Naivas supermarket, na akifanya shopping ndio akapatana na mzungu na waka exchange number na wakapendana. Venye walipendana, in 3 months time msichana akakuwa amefunga mimba. So this guy akamwambia huyu mtoto sitaki azaliwe Kenya, anataka at least akuwe na citizenship ya wapi? Ya Russia. Okay. So naye msichana unajua, okay, sisi wa Kenya si unajua tu most of the time wasichana na wazungu and whatever. Ukishapata mzungu unafikirianga ni kama umefika biguni, eh? Ama unataka ukuwe na hiyo passport at least utoke nje. So ule msichana venye alisikia hivyo, yeye akakubali kuwa angetaka pia yeye wa travel waende wapate mtoto wapi? Uko Russia. The guy was from Russia, mzungu. So wakaanza process. Unajua tu ukitaka kusafiri, kitu ya kwanza yenye unafaa kuwa nayo ni passport. So wakaanza kushughulikia mambo na passport. Passport ikadelay sana, I don't know why. Maybe hawakuwa na connection, because kama wangekuwa wameniuliza ningekuwa nishawapatia connection. Passport kama wangekuwa na pesa, passport ingetoka tu na siku 3, my friend. Si mnajua hii ni Kenya, Toa kitu kidogo mambo yako inaenda chwa. Sasa mi sijui bona ilidelay kutoka, cause guys, I think maybe it's that time kulikuwa na shida ya passport like 1 year ago, hata si 1 year, I think 8 months and to 1 year ago passport zilikuwa na shida sana. So I think that's why. Alafu pia hawakuwa na connection ya mtu mwenye anaweza maybe wasaidia na mtu mwenye anaweza wasaidia kuipush. Okay, so mnajua ulikuwa unaenda unalipa kitu kidogo ndio unapushwa inatoka haraka. So maybe hawakuwa na ile connection, so passport ikadelay kutoka. Venye ilidelay, jamaa akakasirika kuona mtoto atazaliwa Kenya, and at that time ndio akakasirika na akatoka akaenda. Msichana anasema alienda Spain. So kwenda Spain akaenda akakaa, akirudi alirudi msichana akiwa mtoto akiwa na miezi 3. Venye alikuja akapata sasa msichana amejifungua, akona katoto kazuri pale yeah. So venye alikuja this guy Russian ati alimwambia mama ya huyu msichana wawasaidie kutafuta nyumba, and wakakuwa wanatafuta nyumba, na ile nyumba tu msichana alikuwa anapata, the guy alikuwa anaikataa. So venye alikuja ule mama ya ule msichana guys aliwa host, okay, akawa host sasa kwa ule mama alihost this guy huyu mzungu kwake, kwa boma yake kuna ka bed sitter. So wakakuwa huyu mzungu anakaa kwa bed sitter na huyu msichana sasa ni kama yeye ameolewa, ameenda kwa kina msichana kukaa pale. So wakakaa pale, mind you, at this guy hakuwa hata ananunua kitu, hata chakula hakuna kitu alinunua, ni ile tu kupatia msichana tu pesa kidogo, like yani anampatia 2K per one week, unapata maybe hizo kununua pampers and whatever, yeye mwenyewe ananunua. Okay, so wakakaa pale. Huyu mzungu tu alikuwa ananunua chakula zake yeye mwenyewe, alafu alikuwa na share jiko, kwa unasikia hiyo nyumba ilikuwa bed sitter na haikuwa na jiko, so walikuwa na share the same kitchen, but yeye mwenyewe hakuwa anakula chakula zao, alikuwa tu anapika chakula zake yeye mwenyewe. So that means hakuwa interested na kujua kama wako na chakula ama hawana chakula. So walikaa hivyo for 6 good months. Alafu sasa in this 6 months time akakuwa anabeg huyu msichana waende wapi? Waende Russia. Okay. Lakini sasa hakuwa serious, but all of a sudden akakuja akakuwa serious, akamwambia mimi nataka tuende kwetu Russia cause babangu ni mgonjwa sana na sisi hata hatuoni kama ata make it, na before I make it huyo mtoto wa huyo msichana sasa mwenye alikuwa ameoleka na mzungu alikuwa anaitwa Maya. Mzungu sasa akamwambia huyu msichana Faith, mimi nataka Maya, sasa Maya ni mtoto wao, nataka Maya aende aone guka yake cause yani hatuoni kama ata make it, ndio ampatie blessing zake na pia ampe inheritance. Okay.
So ati huyu msichana alisema, "We, hapa hata tumeangukia. Kama mtoto wangu akiwa mdogo hivi atakuwa ashapewa inheritance na pia those blessings itakuwa ni vizuri, ni vizuri." So wakatokanga, wakafanya huu mzungu ati alikuwa anaacha huu msichana nyumba, anaenda kufanya process kila mahali, yani alikuwa anazunguka Kenya kila mahali akifanya, akitafutia mtoto passport, akitafutia huu msichana passport and whatever, each and everything, yeye ndio alifanya. So si wakatoka wakatravel wakaenda Russia. Penye walienda Russia, wakaenda wakakaa kidogo. Huyo mwanaume akakuwa violent, and mind you, this 6 months huyu guy, achani niwarudishe nyuma, akiwa hapa Kenya, huyu msichana alikuwa amegojeka, alikuwa amekonda. Mama ya huyu msichana alisema kuwa ni stress na depression zilikuwa zimempiga. Alafu sasa venye tena alienda alipelekwa hospitali akakuwa pia amepata TB. Ati alikuwa amekonda, alikuwa karibu akuwe na 30 kg, alikuwa mkonda sana. So hata wakienda Russia, huyu msichana alikuwa mgonjwa. And venye walifika pale Russia, this guy akaanza kumtreat vibaya tena sana, ati kumshautia, yani anamtreat vibaya ni kama mtu mwenye ana, yani ana wazazi, ni hata si mtu mwenye, cause hata mtu mwenye ana wazazi si ati ni yeye anafaa kutreatiwa vibaya, but alimtreat vibaya tena sana, such that alikuwa anampiga, anamrusha nje, mambo kama hayo. So huyu msichana akasema one day this guy aliamka, akamrusha nje. Venye alimrusha huyu msichana akatoka huko akilia. Kuna mama jirani hapo alitokezea, anasema ni mshosho, akakuja akamuongelesha that guy with hiyo language yao ya Kirusia, alafu akaingia nini, huyu msichana akaingia ndani huku akilia. The guy akamwambia, "Mi nitakuacha hapo ukilia, mimi acha niende." Akachukua mtoto ati waende wakaone fireworks. Akachukua mtoto na wakatoka wakaenda. Venye alienda, hakukuja. The following day ndio alikuja around saa 9 na akakuja na lawyer, akapata sasa ule msichana pale kwa nyumba. Venye alikuja na lawyer, okay, lawyer akamwambia, "Sisi tunataka kuchukua vitu ndio tumekujia." Alafu huyu msichana akapewa notice, in 3 days time akuwa ametoka kwa hiyo nyumba. So wakakuwa wamenini, lakini hiyo sijui ni country gani, cause guys, sidhani huku kama Kenya mtu anaweza kukupatia notice within 3 days, ati na unakaa nyumba yake. Serikali, kwani serikali iko wapi? I don't think that was fair hata kidogo. And pia I think hakuna kitu mbaya kama mtu mwenyewe ajui sheria. Although this girl, kitu ya kwanza ajui sheria za kukua pale. Kitu ya pili, si mtu mwenye anakuwa anaonekana ako exposed na life. Guys, cause unajua kama mtu mwenye ako exposed na life inakuanga vizuri sana. Cause kama ule angekuwa hata mtu exposed na life, sidhani ilikuwa angerudi tu Kenya hivyo ati bila mtoto. So ilifika, achani kwanza niwamalizie story. Na wapatia mwisho na sijamaliza story. This guy sasa wakachukua vitu. My dear, sasa mtoto si alikuwa amemwacha mali alikuwa ameenda. Wakachukua vitu, wakaacha wamepiga picha huyu msichana asibebe kitu, alafu wakaishia. Haya. Vyenye walienda sasa, huyu msichana akakuwa pale ako peke yake, ni stress, hajui aende wapi, hajui afanye nini, hana mtoto, analia tu. So alikuwa anasaidiwa na ule jirani, anampatia chakula na maji. Huyo jirani ati akampatia wifi. Venye alimpea wifi akamconnect, aka nini, akaingia online akaanza kutafuta watu wamsaidie. So alienda akapata msichana Mkenya mwenye ako huko Spain, wakamsaidia, akaenda embassy, embassy ikamsaidia, akarudi Kenya. Okay? Alirudi Kenya bila mtoto. And guys, I think pia ali give up haraka sana. Ali give up cause guys, huyo mtu angechukuliwa nini? Sheria. Haiwezi kuwa rahisi hivyo guys. You can't treat someone like that hata kama. Lakini pia kukosa kukuwa una pesa na uko nchi ya wenyewe ni kitu baya sana. Alafu pia kitu ingine, I don't think pia Kenyans wenye wako Russia, I think sio wengi hivyo.
'Cause I think kama ni mahali kama US and wherever, ai, yule msichana hata angerudi nyumbani. 'Cause pia naonanga kama watu wenye wako US wanapenda kusaidiana. Huwezi pata shida hivyo. Mtu hata anaweza akakuhost kwake hata mwaka. Nimesikia watu wengi sana wamekuwa hosted huko US. Yeah. So unapata maybe ule msichana alipata shida juu ya kukua hakuwa exposed sana. So guys, yani nimesikia hiyo story and I'm like, yo, huyu msichana saizi analia kila mahali kwa social media, anaomba tu Wakenya wamsaidie arudishiwe mtoto wake. Do you think it's possible, guys? Hebu niambieni, cause mimi sitaki kusema yeye ama hapana. Is it possible? Is it possible? We, anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Let's pray for her. Najua sio rahisi. It's not easy. Imagine mtoto wako wa kwanza, mtoto mwenye umekaa na yeye, umeenda ukamzaa na mashida, alafu sasa anakuja anachukuliwa tu hivyo. It's very very sad, guys. We, achani tu tumuombee. Anyway guys, mimi nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love and take care. Mwah.